Basi asanteni sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Babu wa Kivita na historia ya dunia. Tupo huku sisi kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako, amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Basi wamekalia kutikavu, wameamua kumalizana. Sasa taarifa ambazo zipo kwamba tulizungumza sana kuhusu Kongo, tukachambua sana kuhusu Kongo, tukashauri sana kuhusu Kongo, kuhusu hawa ambao leo wanaenda kule kama walinda amani, kama walinda amani. Sababu kumbuka, hiyo Kongo hiyo amani kwanza, Kongo hakuna. Cha kwanza Kongo amani hakuna. Amani ambayo inazungumzwa kwamba oh, tumeenda Kongo sisi kama walinda amani. Amani hiyo Kongo hakuna. Unaenda kulinda amani sehemu ambayo hakuna amani, unalindaje hiyo amani? Tukashauri kwamba Waafrika wanatakiwa wafike sehemu wawe na maamuzi yanayoeleweka, alafu waache unafiki, waache unafiki. Tatizo kubwa la viongozi wetu wanazungumza tu mdomoni, ni wepesi wa kuzungumza, wepesi wa kutamka, ili mradi waonekane kwamba wametamka, wamezungumza, waonekane kwamba kuna mambo yanafanyika, lakini asilimia kubwa ya viongozi wa Afrika ni waongo wakubwa na matapeli wakubwa. Ndio maana mambo mengi unakuta hayaendi, mambo mengi unakuta yanakwama kwa sababu unafiki ni mwingi, uongo ni mwingi. Yaani watu hawaishi katika uhalisia, watu hawaishi katika ukweli, watu wamejaa uongo, uongo mwingi. Hii ni Afrika, hii ni Afrika. Ndio maana mambo mengi hayaendi. Za Kongo, mmesikia yaliyotokea Kongo, mmesikia yaliyotokea Kongo. Tulizungumza mwanzoni kabisa kwamba hakunaga walinda amani duniani. Wanaokwenda Kongo wengi kwamba eti wamekwenda kulinda amani, hawajaenda kulinda amani, wameenda kulinda rasilimali, malighafi, viwanda vya wazungu, migodi ya wazungu. Sababu unapoenda Kongo kama Mwafrika, si hata uende kwa njia ya UN, uende kwa njia ya MONUSCO, uende kwa njia ya SADC, nenda kwa njia yoyote ile, lakini Kongo pale unatakiwa uende kwa ajili ya kupigana na waasi. Sio kwamba tumeenda Kongo kwa ajili ya kulinda amani. Hakunaga amani pale Kongo. Kongo inahitaji msaada. Kongo haihitaji maneno maneno. Kongo haihitaji propaganda. Kongo haihitaji mzaa mzaa. Kongo haihitaji siasa. Kongo inataka msaada kutoka kwa majirani zake. Watu waende wakapigane kuisaidia Kongo. Kama mlivyoenda kupigana kipindi kile miaka ya 90, mataifa yaliungana Afrika, wakaenda kupigana kwa ajili ya kumuondoa Mobutu Sese Seko Kukumbengu Wazambanga. Vivyo hivyo inabidi sasa hivi vikosi naita vikosi vya SADC, vikosi sijui vya MONUSCO, vikosi gani gani vinatakiwa viende Kongo kwa ajili ya kwenda kupambana na M23. So muende kwa ajili ya kulinda amani. Unaenda kulinda amani katika taifa ambalo amani hakuna. Amani gani sasa unaenda kulinda hiyo? Hiyo amani gani? Eti tumeenda Kongo kulinda amani. Juzi wiki moja iliyopita, wiki mbili zilizopita kama sio tatu, tulisikia taarifa kwamba wanajeshi wa Afrika Kusini wameuawa Kongo. Kama mlisikia hizo taarifa wiki mbili tatu nyuma, taarifa kwamba wanajeshi wa Kongo wameuawa. Taarifa wanajeshi wa Kongo wamefanya, wameuawa. No, so wanajeshi wa Kongo wanauawa kila siku. Wanajeshi wa Afrika Kusini wameuawa.
Na hivi vikosi vinavyoenda Kongo vinakaa miezi mitatu, vinakaa mwaka mzima, baada hapo wanaondoka for nothing. M23 wapo for nothing, yani for nothing. Mnaenda pale kukaa tu for nothing. Kongo hamna amani nyie watu. Nendeni Kongo mkapambane na M23. Mkapambane na M23, lakini mkienda kulinda amani, M23 hawataki amani na nyie. M23 hawataki amani na nyie. Nyie mnakwenda kulinda amani wakati M23 hawataki hiyo amani na nyie. Mwisho wa siku wanawaotea, wanawaua, wanawaotea, wanawaua. Juzi wajeshi wa Afrika Kusini waliuawa Kongo. Wiki mbili tatu nyuma wajeshi wa Afrika Kusini waliuawa Kongo. Na nikawaua M23. Tulisema hivi, mnapoenda pale eti kwamba oh, SADC hawajaenda kwa ajili ya kupambana na waasi. Sasa umeenda kufanya nini? Ndio maana Felix akafukuza wengine. Akafukuza. Kwani lengo la Felix kufukuza UN waondoke pale ni nini? Vikosi vya UN viko pale Kongo tangu 99. Vinalinda amani tangu 99. Vikosi vya UN vilikuwepo Kongo tangu enzi za Mobutu. Vikosi vya UN vilikuwepo Kongo vinalinda amani tangu enzi za Mobutu. Vikosi vya UN vilikuwepo Kongo vinalinda amani tangu 1999. Lakini bado makundi yapo Kongo ya kutosha. Bado wa Kongo mamilioni na mamilioni wapo Kongo wa kutosha. Sasa hivi naambia Kongo watu milioni 3. Milioni 7 wamekimbia makazi yao. Milioni 7. 7 million people have left their homes, running randomly huku na kule, hawajui wanakula nini, usalama wao hawaona. Sasa nyie mnaokwenda kulinda amani, nyie mnaokwenda kulinda amani, ni amani ipi hiyo ambayo mnakwenda kulinda amani? Kongo haihitaji kulinda amani. Kongo inahitaji watu watakao kwenda kuisaidia Kongo ipambane na M23 ambao wanasumbua kwa miaka mingi. Ndio kulinda amani Kongo. Inaingia akilini kweli? Afrika, viongozi wetu Afrika, mbona mmelala? Mbona mmelala? Kongo inahitaji msaada. Kongo haihitaji walinda amani. Kongo inahitaji watu wanaokwenda kupigana, watu wakapigane kweli. Watu wakapigane kweli, wakapigane na M23. Sio kulinda amani. M23 wao kama wao hawataki amani. Wao kama wao hawataki amani. Wao wanataka vita. Hawajui kama wewe ni mlinda amani. Wao wanakulipua tu. Wanakulipua tu. Kwa nini leo M23 wameanza kuua watu leo? M23 wameua walinda amani wa Umoja wa Kimataifa mara moja. M23 wameua walinda amani wa Afrika Kusini mara moja. M23 wameua walinda amani wa MONUSCO mara moja. M23 wanaua wanajeshi wa Kongo mara moja. Kwani ni leo? Sasa wanawapa akili. Wanawapa akili ili sasa mjue kwamba hao mnao, mjue kwamba nyie mpo, mnataka mpambane nao. Wamewapa akili sasa. Mmeanza, inabidi sasa mchangamke, muamke kwamba hapa sio kulinda amani, hapa tupo vitani. Tunasema amani amani kama mbinguni. Amani amani kama mbinguni. Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine amani hiyo hakuna. Amani hiyo iko mbinguni peke yake. Mashariki mwa Kongo amani hakuna. Mashariki mwa Ulaya amani hakuna. Mashariki ya Kati amani hakuna.
Pembezoni mwa Afrika, Sudani hiyo Sudani, Ethiopia, nenda Eritrea, nenda Somalia, nenda, amani hiyo pia hakuna. Amani iko mbinguni peke yake. Amani iko mbinguni peke yake. Sasa huwezi kwenda Kongo nalinda amani. Naenda kulinda amani, naenda kulinda makampuni ya watu, kulinda migodi ya watu, kulinda ili wazungu waendelee kuiba Kongo, waendelee kuiba Kongo. Na Umoja wa Kimataifa umewapiga marufuku eti vikosi vya SADC nyinyi hamruhusiwi kupigana, nyinyi mtoka mulinde amani. Amani ipi? Amani ipi? Amani iko wapi? Ipi hiyo? Nendeni Kongo mkapambane. Nendeni mkaisaidie Kongo. Nendeni mkasaidie Wakongomani. Nendeni mkasimame. Hachana na mambo ya kulinda amani. Amani hailindwi. Amani inatafutwa. Amani hailindwi. Amani inapiganiwa. Amani hailindwi. Amani inatengenezwa. Ili kuwe na amani Kongo, inabidi ili Kongo kuwe na amani, ili Wakongomani waishi vizuri kabisa bila wasiwasi, inabidi amani hiyo itengenezwe. Inabidi wanajeshi wa Afrika, wanajeshi wa SADC, wanajeshi wa AU waende Kongo wakapambane, wakawafute M23, ndo amani itapatikana. Amani hailindwi, amani inapiganiwa. Mnalinda amani, mnalinda amani ya nani?